Kampuni ya vileo vikali nchini TDL, ambayo ni kampuni tanzu ya kampuni ya bia TBL, itatoa mafunzo kwa wakulima wa mizabibu nchini ili kilimo hicho kiweze kuendeshwa kitaalam. Akizungumza kwenye uzinduzi wa mvinyo wa Dodoma Rose jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa masoko wa TBL Kushila Thomas amesema wataalamu wa kampuni hiyo watatumika kutoa mafunzo hayo kwa wakulima. Anaye meneja bidhaa wa TDL Warda Kimaro amesema Dodoma Rose ni mvinyo uliotengenezwa kwa zabibu zinazolimwa nchini na inapatikana katika ujazo wa milimita 750.
Ushirikiano wa TDL na wakulima wa Dodoma sio tu kwamba TDL inapatia soko la zabibu, lakini vile vile tunawapa mafunzo kwa ajili ya jinsi gani waziangalie zabibu zao, na vile vile tumeanzisha program inaitwa Zabibu na Shule Kwanza.
Wakala wa Taifa wa Utafiti wa Nyumba Bora na Vifaa vya Ujenzi NHBRA imebuni teknolojia ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu ili kukabiliana na upungufu wa nyumba za makazi ya watu wenye kipato cha chini. Mkurugenzi mtendaji wa NHBRA Matiko Mturi amesema teknolojia hiyo inahusisha ujenzi wa nyumba kwa kutumia matofali yanayofungamana ambayo yanapunguza gharama za ujenzi kwa asilimia 40.
Watu wakielewa na wakaikubali hii teknolojia, wengi ambao wana tatizo la nyumba kwa sababu hawana kipato cha kuweza kumudu nyumba hizi zinazojengwa kwa utaratibu tuliouzoea, wanaweza wakajitatulia tatizo la nyumba.